Wewe fanya hivyo juu yeye hatakuwa wa kwanza kutumia. Ambia every time unanyesha make sure unaweka hizo periods ndio akuwe anamwekea kila siku.
Kabla nikuvunja kwanza juu sasa ni kama hutaki kuongea, si ndio?
Mimi sijaelewa, babe.
Haya, hebu nielezee kwanza haraka haraka kabla.
Message umetoa wapi na nilisha delete.
Madam, hebu achana mimi. Fanyana hivi, hebu achana mimi please. With due respect.
Hizi message umetoa wapi?
Mimi si message zenye wewe mwenyewe ulikuwa umedelete, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuniletea kisirani kwa boma yangu?
Hebu fanya hivi. Madam, achana mimi.
Nakuuliza kuja hapo unieleze una nini?
Madam, hebu achana mimi.
Mbona unataka kuharibu boma yangu?
Ongea, ongea na yeye. So sister yako hakwangi Kenya.
Nakuagi huku mimi peke yangu nakuaga area.
Ah, okay.
Sasa huku ndio tulikuwa tunakaa naye bado. Hii shamba imeenda hadi huko nyuma huko chini, Ni eka kama 6 hivi.
Huko hadi huko. Oya, yote hivyo hivyo hivyo.
Shamba kubwa sana.
Okay. Imeenda hivyo kuenda hivi kateremka.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets. Huyu kijana sijui ni wapi kwake. Anaishi wapi? Acha nimko. Kwani simu ingi?
Halo.
Hey, Baba Lucas. Nimepita hii church ya Orthodox. Ni
Hapo mbele kuna gate fulani iko hapo ya navy blue. Acha hebu teremka tu hivyo utanipata kwa barabara utaniona.
Oh, sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa, acha nitoke hapo kwa gate nje sahi sahi.
Okay. Sasa ni gani? We. So guys, sijawaambia kwenye tunaenda. We are going to check on the venye Baba Lucas, Rabin Lucas anaendelea. Because you all know that ni mtu ambaye amekuwa, ilisemekana kuwa amekuwa kula sijui amekuwa akiwekewa monthly periods kwa chakula. So we managed to go to the hospital na ikasemekana ya kwamba kuna vitu ambazo zinaendelea na he has ako na ugonjwa ambayo unajulikana kama hepatitis. So I'm here to follow up on him tuweze kuona kama tunaweza involve hadi mapolisi kwa hii kesi yote. So that's why we are here. So msishindwe, hata ndio huyu. Here he is. Hey, Baba Lucas.
Halo.
Ni aje?
Poa sana, ni hapa hapa.
Oh, niweke hapa ama hakuna haja ya kushinda nikiingia?
Unaweza park tu hapa.
Okay, sawa. So tuko sawa. So we'll be taking you through all the process zote zenye tunafanya ndio tuone venye mambo yatakavyokuwa. So twende director. Aya. Tuone how things will be. Ni aje, ni aje?
Oho.
Uko fiti? Yes, ni sisi tumefika. Ndio.
Nilikuwa nafungulia fungulia mbuzi hapa.
Oh, unaleanga tumbuzi?
Bado mimi ni mkulima huku.
Oh. Alafu kuna kitu ndakwambia. Sijui nilikuwa nimekwambia hii kesi yetu tutafunga tu kidogo. Huku ni kwenu?
Huku ndio kwangu.
Wewe my friend. Hebu nikuwekee ka microphone kwanza. Nikuwekee ka microphone. Tuongee. So mi naona ni kama na deal na mtu mwenye
Bana huku sasa, huku ndio mtaa.
kurent ama ni
Huku sasa ndio mimi nimezaliwa. Huku ndio nyumbani huku.
Okay. Ah, interesting.
Nilikuwa naeka tumboga maji hapo.
Aha.
Hata tumbuzi mahali nimefunga tukula kula kidogo eh.
Turega fio? Yes. Ah.
Vizuri hivyo, hiyo ni poa at least kuweza kujua mambo venye yanaendelea. So mke wako jana mliongea?
Alikuja venye tulimalizana naye alikuja, lakini sasa alikuja akachukua vitu zake. Venye alichukua vitu hadi watoto nilipata bado ameenda nao, nimempigia simu hakushika. Sasa mambo yake bado sasa tujaongea, lakini bado.
So, okay, so kitu ambayo ilifanya nikuje sababu nilikuwa nimekuambia that hii kitu tutaifanya ikuwe police case. Najua kesi wakati imekuwa police case inakuanga kitu ambayo ni kesi ambayo inafaa kusukumwa kwa njia ambayo inafaa, na hii tukiifanya ikuwe ati umerogwa hautasaidika. Lakini wakati nilikwambia tutaifanya ikuwe police case, nilijua kwamba tukifanya police case utasaidika, lakini tukifanya ati tuseme wewe umerogwa, hakuna mtu mwenye atakusaidia. Juu venye jana tulienda huko kwa hospitali ukapimwa na ikajulikana that hauna nini, hauna ugonjwa yoyote, uko ni hizo tu ma hepatitis, hauna mambo ya asthma.
Hakuna vitu kaa hizo, shida kaa hizo.
Tuondokee watu, unajua sitaki tu record watu wengine, yeah, so cha tu.
Sasa niliona mama yake amenipigia usiku, usiku mbaya, lakini bado sikushika juu bado nilikuwa na hiyo hasira hasira, nilikuwa nimejam.
Okay.
Kasema sasa mi hata kwa simu sasa juu hatuwezi ongea kitu yoyote. Wao wenyewe kama wanadai kuniongelesha wajilete wao wenyewe, mi hatungeongea kwa simu.
Oh. Sasa mamake alikuwa anakupigia kuambia nini?
Sasa hapo singejua juu hajazoea kunipigia sasa, labda alikuwa ananipigia juu ameona msichana wake nyumbani labda.
So umeniambia huku ni kwenu. Kwenu na nani? Mnaishi na nani huku?
Huku sasa hizi ndio asset zote zenye zilibaki venye madhe walipass na mzae bado. Hiyo road accident venye iliondoaga, sasa hii nilibakingi na hizi asset zote. Tulikuwa tumezaliwa watu wawili peke yake.
Oh.
Naona huyu mwingine ni madamu na aliolewa. Hata hakuagi hata huku anakuwa nje ya nchi sasa. Mimi peke yangu ndo nakuaga huku.
Oh. So sister yako hakuangi Kenya?
Nakuagi huku mimi peke yangu nakuaga area.
Ah, okay.
Sasa huku ndo tulikuwa tunakaa naye bado. Hii shamba imeenda hadi huko nyuma huko chini, ni eka kama 6 hivi.
Huko hadi huko. Hoja, yote hivyo hivyo hivyo.
Shamba kubwa sana.
Okay. Imeenda hivyo kuenda hivi kateremka.
Imeenda hivyo imeshika, kuna reli mahali huko imeenda imeshika reli.
Ah, so ni wewe unakuanga in charge.
Mimi ndio in charge huku sasa.
Okay. Na ulisikiaje venye tulienda tukapima na ukasemekana hauna asthma venye walikuwa na sema sema?
Nilisikia tu poa, lakini sana nasikia tu bado nimechanganyikiwa juu hii mambo yote. Bado kuna vile hiyo mambo ilinichanganya hadi saa hii ni kama sielewi fiti bado.
Juu hata kitu inanisumbua saa hii ni hiyo kitu inajulikana kama hepatitis BC. So hiyo
Hepatitis B na BC hiyo.
yenye ulipimiwa ukaambiwa uko nayo, hiyo hata ndio ilifanya nikasema kwamba I'll make this kitu ikuwe police case. Na kuna mtu ambaye tuliongea na yeye, rafiki yangu sana, alipostiwa hapa juzi, na ni venye tujakuwa naye, tulikuwa naye kule maeneo ya Kiambu, na sasa venye tulikutana hapa kasikia anaishi hii maeneo, nikamwambia kuhusu kesi yako. Hata jana nilikuwa nakuja sababu aliniambia huku tunaweza kuwa tukiwinda winda. So nilikuwa nimeinvolve kwa hii kesi. Acha nimpigie kidogo tuongee, tuone
Atatusaidia.
venye atakusaidia afisa. Yes, acha ni. I hope hauna shida yote ati nikifanya ikue hii kesi ikikuwa police case.
Inafaa hata ieleweke juu sasa. Ikikuwa police case mambo itaeleweka vizuri sasa hata.
Ni kweli. Oh. Mawe ni za nini hizi?
Hii nilikuwa nimeamua nika project fulani hapa kadogo. Juu mama sasa na yeye mambo ya vibarua vibarua, na mimi bado natoka, tunaacha boma hakuna mtu. Shamba ni kubwa.
Hello?
Ofisa?
Yes.
Ni aje?
Poa sana.
Sasa sisi tuko na director, tafadhali usirekodi watu uko record pande hii.
Aha.
Yes, usirekodi watu wengine tena hapa. So niko huku kwa ule jamaa nilikuwa nimekuambia,
Oh, ile kijana ulinielezea nini ya story yake.
venye nilikuwa nimekuelezea, na nilikuwa nataka sijui kama tunaweza onana.
Ehe.
Nilikuwa nimekutumia location yake,
Nimeona location umenitumia.
Tuone kama tunaweza msaidia saidia kidogo, si ndio?
Umeshafika hapo?
Niko huku kwake.
Okay.
Hata ndio ananipeleka peleka around.
Oh, sawa.
Nionaone, alafu venye tu nilikuwa nimekuambia tulienda hospitali jana. Kama utakuja nitakuelezea zaidi tuone venye tunaweza msaidia.
Okay. Ya wacha nichukue nikuje mbio.
Okay.
Ya, nipatie dakika kidogo tu.
Sasa ulikataa nijue police station.
Hiyo si nikwambia ipo siku utajua, utakaa, utajua kabisa, usijali.
Oh. Enye nilikuwa nafikiria huko, nimepitia hapo nikaulizia ofisa la Langat, nikaambiwa hapo hata hakuna mtu kama huyo anajua ama hawajakujua bado.
Eh? Ukapata ni kwingine. Hii wachajua hiyo jina haijajulikana sana.
Okay.
So nita nini, usijali, nitakudirect, najua wewe ni mtu wangu. Wacha nikuja hapo kwanza tuangalie tu nisikie side of the story ya huyo kijana.
Ah, ni sawa. Oh, ni sawa.
Haya, sawa.
Nataka tumsaidie.
Sawa.
Tuone venye mambo itakuwa.
Wacha nikuje.
Asante.
Nikifika hapo nitakupigia.
Utaniambia, utanipigia tu. Ah, hiyo place tu nimekutumia location. Hata ukiwa nje utaona gari yangu, nimepark gari yangu nje juu yako.
Ni hapo tu. Oh, sawa. Umeweka gari nje.
Utakuja tu nayo barabara opposite, sijui kuna Orthodox, kanisa Orthodox.
Ehe.
Teremka tu chini kidogo utaona gari yangu, bali nimekuwekea map ndipo nipo.
Kama gari yako kwa hiyo barabara mahali umeniwekea map nitajua.
Ah, sawa, sawa.
Haya.
Asante. Nasikia sasa Baba Lucas. So watoto wako wako wapi sasa?
Sasa mi kuingia kwa nyumba sikuwapata, alienda nao wote bado, aliwachukua akaenda nao.
Na mmejaribu kuongea?
Jaribu kuongea sasa. Leo amekuwa hashiki simu.
Wewe unajua niliacha umemwambia achukue vitu zake na aende.
Sasa kuchukua vitu zake sasa alichukua hadi watoto sasa hata unaweza shindwa watoto pia.
Aliona pengine watoto pia ni part ya vitu zake pia.
Sasa na yeye akikuja hakukuja na wao sasa itakuwa pati ya vitu zake. Alikuwa achukue vitu zake zenye alikuja nazo aende nazo.
So hii wall ndio imedivide shamba yenu kuanzia huko.
Sasa Kubwa sana imezunguka, ni kubwa sana hata hatuwezi zunguka yote.
We. So uko na
Kusema ni kuzunguka hapo hivyo ni karibu ana watu kizungukaga tu.
Aha. So mko na hii mbuzi.
Kuna mbuzi, kuna zingine hata ng'ombe zishatolewa, kuna kijana bado nakuwa nimepea kazi hapa ya kuniangalilia angalilia.
Aha. Aya. Oh. Okay.
Mwisho wa mwezi hapo na nikipata current kidogo na msoti pia.
Ah, interesting, interesting, interesting.
Sasa hiyo yenye nakwambia hii mawe sasa nilikuwa nimeona sasa hata kabla hii mambo iharibike sasa. Aka nilikuwa nimeamua hata nitengenezee mama hata kakija kanguruwe hapa hivi. Hata akuwe mkulima ashindage tu hapa alimage nini.
Oh, okay.
Si lazima aendage ati vibarua kuhangaika huko kutafuta vibarua ama nini.
So ulikuwa ushapanga kamradi already, ka project katunguruwe.
Na tuko na shamba tunaweza lima. Sasa unaona kabla hata tu mradi yenyewe isonga songe mambo ndo hii imeharibika tena.
Na all happens with a reason.
Nashindwa ni nuks.
Unaweza investia mtu, kuta huyo mtu ndo anakumaliza baadaye. Unaona? So zile nyumba ni za nani zile?
Hiyo sasa huyo kijana huyo mwenye anapelekaga hizo ng'ombe natakaga akae hapa ndio hata na bado unaona hata angaliage kuku ndio unaona nilimwekea hadi kuku hapo karibu in case hata kukuwe na nini nini wanyama ama wizi akuwe hizi zote ni kuku iko hapa hivi.
Okay. Sasa kuku ziko wapi? Wewe unalea kuku na ukulangi kuku.
Na kuku zenyewe ndo hizi niliambiwa hata nisikule.
Aha.
Na unaweza shindwa hii ni shida gani hata.
So hii kazi yote ni one man.
Ile tu kujikaza tu juu sasa. Utafanya nini unaangalia, unaona kuna watu wamekuangalia juu. Hizi zote unaona hii bado ni kuku, kuna hadi vifaranga hapa.
Okay.
Kuna zingine hapo.
Oh, sasa hapa kuna makuku kuku. Hizi. Ni wewe unalima ama ni mke wako analima hizi?
Tulikuwa tunalima tu pamoja.
Oh, pamoja. Kazi hizi kuku ni.
Wakati mimi nimeenda yeye ndiye anabaki hapa na nashughulika shughulika huku.
Na pia zile.
Ya zile bado.
Ah, interesting. So hakuna za tenants, zote ni zenu.
Hizi ni zangu hizi hizi.
Wow, kuna breed mzuri ya kuku. Na sasa unatamaningi kula kuku kweli? Ukiangalia hivi una
Natamanigi, lakini sasa kulingana sana venye mimi niliambiwa sasa hadi hiyo tamaa inapotea juu sasa bado nahofia maisha yangu. Lakini sasa Mungu mbele.
We. Wow. Hii ni interesting sana. Unajua?
Ndio sasa ndio nimetoka kuzipeapea tu maji hapa, tu chakula chakula hivyo, unga unga, tu dairy meal.
Wow. So, kuna kitu moja nilikuwa nataka tuongee tuelewane. Umesema that sister yako hayuko, ako nje.
Kwa nje.
But naona uko na mali mingi sana hii property yote.
Lakini sasa kama hata mahindi kama hii sasa unaona bado singewezana na hii project ya mahindi peke yangu juu imeenda hadi na huko mbali. Sasa yeye mwenyewe kuna venye ananipiganga support.
Oh, your sister sasa.
Natafuta hadi watu wanashinda huku ni kulima nini nini. Jioni yeye anatuma do. Na wasort. Juu sasa mi pesa yangu ile mingi ni labda sasa hizi asset ama tule tu rentals kidogo niliachiwa hapo.
Ah. Na lakini naona ni pesa hiyo si kidogo, kama hata nasikia kuna ng'ombe yenye inatoka hapa.
Ni kidogo juu sasa unaona bado mambo ni mingi, school fee ndo inakungoja.
Ni kweli. Ah. So school fees ni wewe unalipa. So kumaanisha sahii kwa akaunti yako uko na tupesa sahii.
Haiwezi kosa ka kitu nao sasa bado akaunti yenyewe kuna venye. Akaunti sasa nilikuwa nimeaminia mama sana juu mi mara mingi ni ile sasa niko nje kwa barabara vile tu nilikwambia.
Sijakuelewa. Ulikuwa umeaminia akaunti yako mama, unamaanisha nini?
Si ndio hadi si ATM ile design ako na ATM ndio. Anaweza enda tu atoe pesa.
So pesa inaingianga kwa akaunti yako ama kwa akaunti yake?
Account ni kama yetu lakini sasa yeye mwenyewe ndiye ana access sana juu ATM nimemwachia. Wewe ukitaka nini enda utoe. Juu sasa ukinipigia simu niko kwa barabara ati sijui hakuna kuna nini nini. Mimi mwenyewe kabla sasa niende ATM ama nini.
Na nikuulize kitu moja Baba Lucas. Hii mali ni yako, ni wewe uliachiwa yako peke yako ama ni yako na sister yako?
Hii ni yangu peke yangu. Sister yangu yeye hana haja na hii mali yenyewe juu yeye mwenyewe ako na mingi hata kuliko hii tayari. Yeye ana invest tu akiwa huko nje, maflat huko huko nje nini. Hakuna kitu sasa tunaulizana yeye hapa. Ila anipiga tu support tu juu mimi ni mdogo wake bado.
Na hizo nyumba zote zenye umenionyesha huko zote ni za kurent.
Yeah. Hizo ni rentals ziko huko mbele. Mimi niliamua tu nichukue kamoja na huko nyuma nijifiche huko.
Oh, pande hii.
Nikawachia sasa za mbele huko ni rent tu. Mimi na sasa mimi bado mimi naishi tu maisha simple tu, hata si watu wengi hata wanaaminiki hizi ni zangu.
Simple life.
Hata wanashindago ni za nani huku, lakini sasa wakiambiwa ni zangu wanakubali tu juu hawajui mwenyewe hata ni mimi tu.
Hebu tuende hivyo na naambiwa Afisa Lang'at ako hapo kwa gate. Unipigia tena akakuwa. Yes, nauliza. Naona ukinipigia nilikuwa naongea ongea tuko huku ndani. Umeona gari yangu hapo nje?
Eh.
Sasa hapo pale umeona gari
And then kuna key.
kuna gate. So usukume tu hiyo gate uingie, umeona mali.
Oh, niingie, hiyo ndio nilikuwa nataka kuulizia kwanza ruhusa kama niingie ama nikufungulia.
Mali. Ingia, ingia. Hakuna mtu mwenye.
Okay, sawa.
Huyu ni rafiki yangu. Simuogope, anaitanga Ofisa Lang'at. Tunafanya fanya kazi na yeye.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.